J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Bwana Nassoro, mna mchezo dhidi ya JKT Tanzania, itakuwa ni siku ya Jumatatu, moja kati ya timu ngumu sana pia inapokuwa kule kwao. Tuliona kile ambacho pia kilitokea kwa watani zenu dhidi ya JKT Tanzania. Wewe kwako unaochukulia ni mchezo wa aina gani?
Mchezo ni mgumu, JKT wazuri, ila kwa wakati huu watatusamehe. Sisi tunahitaji alama tatu na alama tatu lazima ipatikane kwa vyovyote vile. Sio ni kwamba bali kwa vyovyote vile sisi tunahitaji alama tatu. Sisi tunajua mechi itakuwa ngumu, ila wajiandae. Uwanja ule sio wa mwaka jana tulioenda sisi. Mwaka huu wametengeneza uwanja vizuri, nimeuona. Tunadhani pasi zitatembea. Kama pasi zitatembea uwanja utasema. Na pichi itaamua nani kaamka vizuri. Sisi tunakwenda tunahitaji pointi tatu. Na kila mwana Yanga yoyote popote alipo, sisi sasa hivi tunahitaji pointi tatu. Hatutaki kelele yoyote na tatizo lolote hatutaki. Kama unaweza kukalia ndimu kalia, kama unaweza kuloga loga, kama unaweza kuomba Mungu, mimi nikiomba hivi Yanga inashinda omba, nikiomba hivi Yanga inashinda omba. Tulipuie hatuna masiara tena.
Nassoro, mnaenda kwenye mchezo huu mkiwa mmeandika takwimu bora sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kuanzia magoli ya kushinda ni mengi, mkiwa kwenye wachezaji uwiano wa magoli unafuatana fatana, Clement Mzize akiwa yuko juu, lakini wanafuata wengine wakina Maxi, wakina Pacome, tunaona Prince Mpumelelo Dube. Nini ambacho nakiona zaidi msimu huu?
Msimu huu unachokiona sehemu ya ushambuliaji ipo vizuri kuliko mwaka jana. Kwa sababu mwaka huu mpaka sasa hivi anaongoza magoli kwenye timu yetu ni Clement Mzize, ana goli 9. Sawa. Anakuja Dube, sawa, ana 7, sawa. Pacome Zouzoua, Aziz Ki ana 2, Maxi Nzengeli. Kwa hiyo unakuta watu wa mbele wote wa Yanga Afrika wana magoli. Hii ni mwendelezo mzuri. Na ndio maana tunategemea, na mimi nazungumza kuwa tunaenda kushinda mechi. Alafu la pili nachoona mimi sasa hivi ni kila sababu ya kuchukua Yanga ubingwa inaonekana, kwa sababu Yanga ndio inaongoza kwa pointi nyingi. Yanga ndio inaongoza kushinda goli nyingi kuliko timu yoyote. Yaani mtu anatufuata tumemwacha goli 7. Sawa. Yanga ndio mpaka sasa hivi ameshikilia, sawa, mfungaji bora. Na wala ukija kuangalia ukitaka kuchukua mchezaji bora wa mwaka, lazima unamuona ndani ya Yanga Afrika, unamuona kabisa. Labda waamue wao kumnyima Khalid Aucho. Waamue wenyewe tu kumnyima. Inaonyesha kabisa, maana unaona kila kitu sasa hivi wamekishikilia Yanga Afrika. Si ushaelewa, kila kitu kinaonekana kimeshikiliwa na Yanga Afrika. Kwa hiyo timu ukiona kama hivyo kila kitu kimeshikilia wao, unaona kabisa hao ndio wanaenda kuchukua ubingwa.
Sawa sawa. Nassoro, lakini tunaona wakati ligi inaendelea mkiwa mna takwimu bora, mmepata magoli mengi zaidi, mkiwa chini ya kocha Ramovic, tunaona gia inabadilishwa angani, analetwa kocha mwingine Miloud Hamdi anaingia ndani ya Young Africans. Unadhani mchezo wake wa kwanza nafikiri unaweza kuwa dhidi ya JKT Tanzania kukaa kwenye benchi kama itatokea hivyo. Nini ambacho unakiona ndani ya klabu yako ikiwa tunaona msimu mmoja mmeenda na makocha watatu? Nini ambacho unakiona Nassoro?
Nachokiona mimi mwaka huu tunaenda kuweka historia yetu. Hii ni historia kubwa sana tutaenda kuiweka ndani ya ligi. Na kama itakuja kuvunjwa, itachukua muda mrefu sana kwenda kuvunjwa.
Yaani historia kivipi?
Tunaenda kuweka historia, hakuna nchi tokea ianzishwe ligi ndani ya mwaka mmoja, huku mashindano yanaendelea kubadilisha timu kufundishwa na makocha watatu. Alafu inaenda kuchukua ubingwa, atakuwa ndio Yanga ya kwanza.
Unaona kabisa kama timu inacheza na makocha tofauti tofauti msimu mmoja na kwa gani nadra kuchukua.
Ndio maana nakwambia inakuaga nadra, ila sisi tunaenda kuonesha kuwa inawezekana kama una quality ya wachezaji. Kama una quality ya wachezaji, kubadilisha makocha inawezekana kwenda kuchukua ubingwa. Yanga ina quality ya wachezaji. Ukija kuona yupo Miguel Gamondi, sisi tulikuwa tunashinda goli 1-1. Kaja Ramovic, tukabadilisha gia. Tukaja na gia kushinda goli 3, 4, 5. Siku aliondoka tumebadilisha gia. Tumekuja na gia namba 6 ya kumwaga mwalimu.
Kwa hiyo Yanga Afrika inaonyesha Babu Ali, hata kama ukisimama wewe timu inacheza.
Ushaanza kuwa na jeuri wananchi.
Hata kama ukisimama wewe timu itacheza, itakuwa wewe utashindwa kwa sababu una vibali. Lakini kama una vibali unakaa kwenye mbao ya Yanga Afrika, timu inacheza, haina shida. Kwa sababu Yanga ina quality. Mwalimu anakuja kuongezea tu. Wachezaji wana quality kubwa. Kama wachezaji wana quality kubwa, mwalimu anakuja kuongezea vitu vidogo tu, timu inatembea.
Watano nazungumza kwamba Yanga bwana, pesa imekuwa ndogo sana, mmeshindwa kumzuia German Machine
Sio pesa ndogo. Sio pesa ndogo. Sisi tunaangalia. Sawa. Kama unaona huyu anaondoka tunapata faida ya nini umng'ang'anie? Na wakati unajua timu inakwenda. Haina shida, uongozi umefanya vizuri kwa vile walijua kabisa hapa kuna percent na sisi tunapata inalipa. Sisi tulikuwa tunamlipa milioni 30. Anaenda kulipwa 101. Kwa hiyo maana yake ukitaka kumbakisha wewe inabidi uongeze. Unaenda kuchukua gharama nini na makocha wapo. Na ndio maana kuna siku moja Babu Ali niliwahi kukuambia kocha akija ndani ya Yanga Afrika anavyokuja anaonekana mbovu, ila anavyoondoka kocha anaonekana bora. Na nadhani sasa hivi maneno yangu Babu Ali unaanza kuyaelewa. Alikuja hapa Miguel, alikuja hapa Nabi, watu wote mlikuwa mnasema kocha mbovu, alivyoondoka alikuwa kocha bora. Alikuja Gamondi mbovu, lakini alivyoondoka alikuwa kocha bora. Huyu kocha aliondoka, alivyokuja Tanzania hakuna hata mtu mmoja aliyomkubali zidi mimi peke yangu.
Ramovic.
Haya. Na nikamwambia, kama nakumbuka tulikuwa kuongea baba, nikamwambia kocha namuelewa. Leo kocha ndo kocha wa kwanza anaenda anatoka Tanzania kwa hela ndefu, anakwenda Uarabuni Misri. Nani Algeria, Belouizdad. Ndo kocha peke yake anaotoka kwa thamani kubwa hapa. Makocha wote waliopita hapa hakuna hata kocha mmoja aliotoka hapa anaenda kulipwa mshahara kwa mwezi 101 zidi ya peke yake. Na alivyokuja hapa Tanzania alikuwa kocha mbovu. Hiyo ndo falsafa ya Yanga Afrika. Na shangaa waandishi wa habari na wachambuzi mnashindwa kuwapa Yanga CV yao hapo upande wa makocha. Huyu kocha aliyokuja wengine wanaanza kuongea hana vibali, wengine sio alikuwa Singida, anakujaje timu kubwa? Atakapofikia kuondoka huyo kocha ataitwa kocha bora. Hiyo ndo falsafa ya Yanga Afrika.
Kwa hiyo wanataka kuniambia Nassoro sasa hivi ile gusa achia twende kwao haitakuwepo tena.
Gusa achia, tutaendelea mpaka tutamwangalia mwalimu kwenye mazoezi yake, wanachezaje watu na inaitwa staili gani. Staili ikishaitwa mtasikia. Sababu sisi tunaangalia pira linapigwaje. Pira hili tuitaje ndio linapoitwa. Gusa achia, watu walienda mazoezini waliona mchezaji akichukua taka acha taka. Ah, hii gusa achia.
Nassoro tunasikia kocha huko kashaanza kujinadi kwamba yeye goli zake 3 4 5.
Huyu kocha nimemuelewa. Yaani kaanza kuongea akaongea yeye kuzuia ajui. Yeye anakuja tu kama kichaa. Kwa hiyo wenye mabeki wabovu waliozoea kujifunga waangalie. Kwa sababu kuna timu Babu Ali kama haijajiweka mwenyewe hasikii raha. Babu Ali, zipo timu kama haijajiweka isikii raha, inasikia raha mpaka ikijiweka.
Wewe unawaambia nini sasa? Maana dabi iko karibuni.
Mimi siwaambii na wapongeza kuwa Simba sasa hivi. Simba sasa hivi ukishawashambulia sana, umewashambulia kusudi wapunguze mashambulizi wanajifunga. Ndio uzuri wa Simba, kusudi wapunguze mashambulizi wanajifunga chua, kwa hiyo wanajua mashambulizi hayaji. Hiyo ndio uzuri na sisi tunataka. Na sisi tunataka wajifunge tena kwa mara ya pili. Maana mpaka sasa hivi wachezaji wanne wamejifunga.
8-8.
Kuna Kijili. Huyo nani mwenzake Chamalo. Mwenzake anacheza naye kashajiweka mechi na Waarabu. Kuna Kapombe kashajiweka. Na Lazaki Chasambi. Wachezaji maana Simba tayari washajifunga wenyewe, washatupia goli 4 golini kwao. Na Simba, yani Simba bila kujiweka asikii raha. Raha ya Simba mpaka ajiweke mwenyewe ndipo anaposikia raha.
Dabi ya Kariakoo inakuja ikiwa mnaenda kuwa na kocha mpya Nassoro, na watano wameanza kusema kwamba yawezekana ikawa ndio safari yake ndani ya dabi ya Kariakoo, akiwa ndio kocha mpya kabisa anaingia, na wanasema kila kocha anapoingia ajaribu kuingiza falsafa yake kwenye timu. Kwa hiyo mtapoteana kwenye dabi.
Yanga ina historia moja. Haijawahi kuleta kocha mgeni ikafungwa na Simba kwenye ligi. Hii kaka nayo kaiangalie. Hajawahi kuja kocha mgeni Yanga akafungwa kwenye ligi.
Makocha wote wageni wanaokuja hapa, mechi za kwenye ligi Simba anakufa zao za kwanza. Na huyu anakuja mechi kwenye ligi ya kwanza Simba anaenda kufa. Haina shaka yoyote, sisi tunasubiri wakati.
Neno la mwisho unawaambia nini mashabiki?
Mashabiki wa Yanga Afrika na waomba kesho weekend. Tukitoka weekend, sawa, tunakwenda siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu timu yetu inacheza. Tunawaomba mashabiki na wanachama wa Yanga Afrika, twende tukaujaze uwanja wa Mbweni. Sisi tunataka pointi tatu, tukasapoti wachezaji wetu, timu yetu, tuchukue pointi tatu za ushindi. Sasa hivi kila pointi tatu ushindi. Kila mwenye timu tunaenda kucheza naye anazo pointi tatu zetu za ubingwa. Kwa hiyo twende tukapambane tupate pointi tatu za ubingwa. Asanteni sana.
Nikushukuru sana.
Asante.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.